Full story.
Welcome to today's program. As always, I'm your host, Jal Msumba, and for today, it's just a humble request that you allow me I speak in Kiswahili because my guest today is from abroad. Na unaelewa mtu anapotoka ng'ambo pia huwa anahitaji familia yake ama pahali ambapo anatoka waweze kufahamu history yake. Jambo Pastor, karibu hapa mahali na nimeshukuru sana kutenga muda.
Jambo sana.
Nitaomba ujitambulishe na labda utupe tu kawimbo ndo watu wakufahamu ni nani.
Naitwa kwa jina la Pastor Emmanuel Ushindi. Mimi ni Mkongo, nimetokea Kongo. Nimekuwa mwimbaji wa nyimbo kama Junda Yesu, Nashuka Chini, Uheshimiwe Baba, na leo ninaleta albamu mpya ambao wanaita Mpenzi ni Yesu Peke Yake. Asante. Chabusiku najua kama ilihiti hapa sana, kuna miaka mingi.
Kabisa kabisa.
Chabusiku we chabusiku, chabusiku we chabusiku, kumekwisha zamanini salama zokutu. Kama hiyo nyimbo ni nyimbo yangu ambayo imehiti sana Kenya na Afrika na dunia, na niliendelea kuliimba zingine kwa wale ambao wanaweza kuangalia kwenye kuwa YouTube zetu.
Wimbo mkubwa kabisa manake hata pia mimi nilikuwa nimependa huo wimbo maana nikiusikiza una mawaidha fulani ambapo unapousikiza kiundani na mawaidha muhimu sana. Lakini pasta, watu wengi labda manake ni wachache wanafahamu pasta ni Mkongo na ni Mkongo amelelewa Kongo ama Kenya ndio nyumbani.
Mimi naishi Kongo, sijakaa Kenya tangu niliamini nakuwa miaka 20 ambao nakuja Kenya, lakini nikawia Kenya ni miezi 2. Nikikawia sana miezi 2, miezi 3 sijaeneza, nakuja nikiitwa na mimi narudi. Ndio naikaa Kongo, jamaa yangu iko Kongo. Asante.
Kwa hivyo Kenya tu ni boma la pili, lakini boma la kwanza ni Kongo.
Na kama tasema moyo ni Kongo na mafafa ni hapa Kenya.
Hapo umenena.
Mabafu ndio.
So kwa hivyo pasi, kando na nyimbo zako una historia ambayo labda watu wengi hawafahamu ni shida gani umepitia. Manake ni wachache wanajua, labda kuna wakati ulikuwa polisi na kuna wakati ulikuwa jambazi na ikafika sasa ukakuwa ni mtumishi wa Mungu kabisa. So moja kwa moja ningetaka kwanza utuanzishie Kongo. Kongo umelelewa wapi, umezaliwa wapi, maisha yako yalikuwa kivipi na ni vipi ulianza kuwa polisi?
Okay, nimezaliwa Kongo, mama yangu iko hapo Scholastic Naweza, baba yangu George Mamiriza. Mama yangu amezaa watoto 16, wa binti 15 na kijana ama jogoni hii moja.
Alikuwa anatafuta hii jogoo
Ndio. Lakini sasa wakati mama alinizaa, unajua mtoto mmoja mwanaume analelewa sana na malezi yakapitisha kipimo. Na naweza kushauri kuwa mama, ukipenda mtoto sana wala baba, jua kama shetani naye anampenda.
zaidi.
Mapenzi makubwa sana ambayo unaweza kupatia mtoto wako, sikatai mapenzi yoyote, lakini kile kitu kia muhimu ambayo naona kwake ni kumuombea kusudi Mungu amuepushe. Na hii ndipo mama yangu aliponilea sana na baba yangu. Nilisomea primary yangu katika masomo ya wabinti, sababu nilikuwa naenda kwa wanaume mimi naanza kulia, lakini certificate yangu ya kumaliza primary ilitoka kwa masomo ya wabinti, kwa sababu baba na mama wakutaka nilie. Sasa wakaambia Kiongozi wa shule waniache nikuwe tu kama binti nikuwe nasomea hapo, lakini sasa walikia kufanya kubadilisha, baba akalipa pesa ndio akanipatia certificate ya masomo ya wanaume, nikaenda kusoma sekondari. Mimi kama unasikia mimi naimba nyimbo Chabusiku, ni nyimbo ya ushuhuda. Chabusiku inamaanisha mimi naita X, X ni manake yeyote yule mwatapigwa na ujumbe, lakini ilikuwa ni habari ya ushuhuda yangu. Nyuma ya kuzaliwa hapa, baba kunitia sekondari, baba alikuwa ananipatia $2 kila siku asubuhi.
Hey, pesa mingi hizo kwa mtoto.
$2 ya kwenda kukula. Sasa baba yangu kazi ilipoisha, hiyo pesa ikaisha. Na pesa ilipoisha, mimi nisha kuzoea kuingia ma restaurant na kukula kila kitu kwa barabara.
Chakula ya kitajiri.
Sasa wakati nilianza kukosewa, ndio nilianza enda ku restaurant. Nikiangalia mtu yuko nakula haujameza, hata mimi sina kitu kwa kinywa, mimi ndameza mbele yako mpaka unisikilie huruma. Kisha kwa restaurant wakaanza kunifukuza, nikaanza enda kwa barabara. Mabarabara zikaanza kunifukuza, ndipo nilianza wizi kwetu. Hakuna jambazi mwenye alianzia bwizi nje, na hakuna mtoto anazaliwa na uwizi. Uwizi yote inaweza kutoka, mtoto anazaliwa sana ana wizi, lakini wizi inaweza kutoka kwa laana ya jamaa, wizi inaweza kutoka kwa warafiki, wizi inaweza kutoka kutokana na pale quartier mji, wala pale ambapo mnakaa anakutanana na watu. Sasa mimi yangu ilikuwa ni ya jamaa, kwa sababu hata wakwetu wote wakubwa wangu wote walikuwa majambazi, wadada yangu wengi nao walitembea katika ukahaba. Lakini sasa mimi katika ujambazi nilianzia kwa sukari, alafu nikaanza kuwa nalambula sukari mara tatu, mara tatu ikaisha, ikaanza kamata kijiko, kijiko ikakomaa, nikaanza kubeba kartoni yote. Sukari walipoanza kuificha, nikaanza kuuza vijiko, vijiko vikaniomba masahani, masahani ikaniomba vyungu, nikamaliza jiko yote. Nilipomaliza jiko nikaingia sabulini.
Wakati huu una umri wa miaka ngapi hivi?
Pale nilikuwa niko na miaka 16, 16, 17. Hapo ndio nilisumbua mpaka nikauza viti vya nyumba. Nilienda kumkamata breke ya mwisho, niko kwa kitanda ya baba. Nikachukua blanketi, sijui unajua blanketi ile kitu sheet ile ya kujifunika ya baba na mama walinizalia ndani. Na hiyo siku sitasahau, siku nilibeba hiyo kitu, ama baba na mama waliita faza nyumbani kusema faza ni shauri, lakini jambazi ajali mashauri. Faza kaniombea tena, ile kuniombea ya faza ndio kaniongezea mapepo.
Oh, pastor mwenye aliletwa sasa.
Faza yeye faza huyu, hao watu wanasali hivi.
Oh, father, father.
Amen. Sasa faza kumaliza, baba kwenda kwa choo akaamini nimesikia mashauri.
Amen.
Ndipo niliingia kwa room nikabeba vitu yote ya kitanda. Baba kutoka kwa choo iko ananiita Desi, Desi. Maana ya jina yangu Desire, maana yake kitu ambacho kinafurahisha moyo. Baba kwa sababu wakati alikuwa anajua kama nazalaka tu wa binti, alipokuja wanamwambia mama nazaa mwanaume, hakukubali. Alikuja kukubali ni wakati alifungua ofisi. Kwenda kuangalia ofisi ndio akaona mimi sikatiwe kama wadada, ndio akanipatia jina ya Desire. Desire mkifaransa maana yake kitu cha kufurahisha, kitu cha kufurahisha moyo. Sasa baba alipotoka chooni akaamini faza na maombi yake imenishika, kumbe imeniongezea mapepo. Nikachukua tena shiti ya baba nikashuka. Na hapo sasa kwenda nakimbia na hiyo kitu ya baba, njoo baba kwetu kwa kabila yetu, baba akikusarikia sana anaondoa nguo anakupigia huku kwa matako. Akanilaani.
Kama laana sasa.
Mimi bila Yesu nilikuwa nalainiwa. Lakini nashukuru kazi ya msalaba.
Ukweli.
Ai, najua kuna wengine ambao wananifuata, hakuna laana haiishi. Lakini kwa kumpokea Bwana Yesu, kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi, laana zote zinaenda kwa bahari.
Utapata hiyo laana.
Sasa na hapo ndio nilianza anza bujambazi. Nilianza kufikia sasa baba ananifukuza, mimi naanza kwenda kulala sokoni. Mimi ndaweza kwenda makesha. Nikienda kwa makesha siwezi kuvaa hiyo kitu ya jacket. Mimi ndaweza enda hata na vest, kwa sababu maisha yangu nilifanya miaka mingi niko nalala sokoni na sina shati. Sasa kwa hiyo
Ushakuwa na uzoefu wa kulala baridi.
nikazoea sasa maisha ya nje. Wazazi wengi wanaamini kwamba kwa kuadhibu mzazi mtoto ni kumtupa nje. Ukitupa mtoto nje ni kama unambeba kwa shule.
Kweli.
Siku ya kwanza itakuwa ni primary, siku ya pili inakuwa secondary. Ukianza kumwacha kulala nje anakuwa mtu wa university.
Akigraduate ni
Na wengine mzazi anasema ngisi mtoto wangu ananichokoza, hata nimtie shuleni, nimtie kwa jela. Ukimtia kwa jela ni kama unambeba university, atatoka amegraduate wala ametoka amemaliza masomo ya mwisho.
kabisa.
Na baba hii ndio alifanya kunifukuza, kunibeba sokoni, kumbe ndio mapepo zinaenda kuongezeka. Na mpaka nilifikia siku moja kuiba mtu, wakanitupa ndani ya jela. Kunitupa ndani ya jela nilipigwa sana mpaka wakanipiga mpanga kwa kichwa, hii cicatrice iko.
Naona kuna alama kubwa sana.
Lakini sasa huku ndani ya jela ndio nilienda kukuta sasa watu wa university kuniambia, we mtu wa secondary huko unapigwa hivi, sikuje tukufundishe kazi. Nikamwambia kazi gani? Wakaniambia sisi tunakuwaka na dawa yetu, tukiingia kwa nyumba ya mtu pesa zinatufata. Mimi nikaamini ni ukweli, kumbe ile dawa ni silaha. Nilipotoka ndani ya jela ndipo nikawakuta, na niko miaka 3 niko nalala barabarani ndani ya soko. Siku moja
Wakati mama hakuwa anakutafuta, unajua kwanza hakuna mtu mwenye kuwa anakuwa na huruma kama mama mzazi.
wewe, kuna ingine huruma ambao ni ya uchawi. Unajua, kama ukiona binti wako anazalia kwako mtoto wa kwanza, usiamini kama ni kumhurumia, umrudishe umuikalishe nyumbani. Ukimwacha ateseke na huyo mtoto hata zao wa pili.
Atakuwa amesoma masomo.
Sasa mimi mtu aliniua zaidi sana ni mama yangu, kwa sababu ya upendo na dada zangu. Baba kikataa nisikule, wananiibia chakula. Baba kinifukuza nje, mama anafungula usiku kunilalisha. Anaamini ananisaidia, kumbe iko ananiua. Wazazi ambao wananifata, angalisho wakati baba anakamata principe wala anakamata namna gani ya kuadhibu mtoto, akimlalisha njala siku moja wala mbili, usimwamini kumuibia chakula unamsaidia. Ukumuibia chakula unamfunga. Na jamaa nyingi leo zinabakia jamaa maskini za mwanamke wala mama, unakuta binti yako anaharibisha bunyumba, wewe ndio unapenda kumkamata, unadhani kama unamgharamia. Huyu mama anaweza kufungwa pamoja na uchawi katika njia ya upendo, kumbe ni upendo feke. Sasa katika hii bwizi, nakumbuka siku ya kwanza nilienda kuiba, tulikuwa maaskari, walikuwa askari 7 na mimi sijakuwa askari, mimi ningali tu mwizi wa barabarani na wamwizi na wajambazi 3. Lakini tulipofika fasi ya kuiba wote wakaogopa, kwa sababu kampi ya maskari ilikuwa karibu. Lakini mimi kuona sina kitu ya kuweka mfukoni na nenda lala sokoni, mimi ndio niligeuka, kwa sababu nilikuwa nacheza karate, nikapiga hiyo mlango. Kupiga hiyo mlango kufunguka, na wenzetu walikuwa shaanza kimbia, njoo kurudia kukamata hiyo nyumba mateka. Asa na mimi najua Kinyarwanda, nikaanza kuintimidate katika Kinyarwanda, wakaamini ni Wanyarwanda kwa sababu ilikuwa epoch, ilikuwa wakati ambapo Wanyarwanda wanatawala kwetu. Mule tuliiba 12,000 ya dola na TV. Kule TV za mule tu tweusi Diamond, ka TV kamoja hivi hata kikaona leo hawezi kaweka kwa nyumba, na kanaona nyeusi tu. Mimi ndio nilifungua nyumba na mimi ndio nilionyesha pesa, lakini wamwizi wakaniambia nikingali kurutu siwezi kupokea vizuri. Kwa ile 12,000 ya dola walinipatia $50 na hiyo TV. Mimi kwenda na hiyo TV tena, maskari walienda nikamata usiku wakaninyang'anya naye.
Umeenda hasara.
Turu ya pili kwenda kuiba sita sababu tulienda kuiba duka kampuni kubwa ya madawa. Tena mimi ndio nilienda kutafuta gari na kubeba maskari. Tulichukua kama gari 3 ya madawa hivi vidonge, pharmacy, vitu ya pharmacy. Lakini tena walibeba gari 3 wakanipatia kartoni moja.
Na sasa hizo madawa mko mnaiba alafu mnapeleka wapi? Mnaenda kuuza kwingine ama wewe kwa haja yako ilikuwa ni pesa tu?
Si hata hii makemesi ingine sinanunua vitu vya wizi.
Ukweli.
Wanaamini makemesi yote inachekea kwa mkono ya Mungu. Si wengine wanawajambazi tu wanaweza kutuma hata, unajua hata watu wa chemist na wachuruzi, hii kazi ya ujambazi iko aje?
Ukweli. Niko na
Hata kuna mapasta walikuwa wanatuletea kazi. Ndio, mapasta wengine wanapana kazi kwa kanisa. Ulitoka Dubai unamshuhudia jinsi ulipata milioni 2 ya Kenya ya faida. Anasema kweli iko nyumbani, anatafuta watu kwa siri tu.
Kwenda
Ile ushuhuda ulileta kanisani na ndio inakuchongea. Sasa tunaenda, pastor nisha kutupatia kazi, tunaenda tunaiba huko, lakini naye anakula yake kidogo. Sasa na hawa ambao wanakulaga hiyo kidogo, nao ni kuikula ya mapepo. Kwa sababu nikiiba ndugu yako mshirika wako milioni 10 na kupatia 2, usiamini hii 2 nakupatia. Wewe utafanya biashara lakini ujue tu ni yangu. Sababu hii mnane yangu ikiisha huku na wewe ndio unajua, mimi najua wewe ndio unanijua mimi ni jambazi. Ndarudia tu mpaka niue huyu pasta. Ndio mara mingi unakuta watu wengine wanakuta pasta alipigwa masasi, mfanyabiashara fulani alipigwa masasi, wanasema majambazi waliwaingilia. Jambazi hawezi kwenda fasi kwenye hakuna harufu ya kijambazi. Kuna mtu mmoja kwetu Kongo alikopesha mwenzake 75,000 ya dola. Lakini ule mtu wa 75,000 akaona azipate na mwenzake anataka kumfunga, alinifata na kunilipa 15,000 niende niue huyo.
Mm.
Lakini sasa huyo kwenda kumuua, nikakuta ni mtu ambaye anafanya kazi ya kutoa, kununua maspika kwa kanisa, kujenga kanisa. Nilienda na pisto mbili, lakini nilishindwa kuiua uwe mtu, nilishindwa kumuua, na tulikuwa wengine. Kwa sababu ya nini? Mungu anamzingira. Wewe angalisho na kitu wanaita maombi, angalisho na kitu ambao wanaita haki, angalisho na kitu ambao wanaita kutoa. Kutoa kitu kizuri juu ya kazi ya Mungu inakuongezea jeshi la kukuzunguka. Maombi inaangalisha sura, na haki ni ulinzi ya nyumba. Huyu baba tuliingia mwake, na mimi ndio nilikuwa chief, kwa sababu kwa hii bwizi wakati niliiba mara pili mara tatu, nikaona wenzangu biko wana niima, nikafanya yangu kikundi. Kulikuwa kikundi ya kwanza walikuwa wanaita Bana Oke, kulikuwa kikundi ya pili walikuwa wanaita Wenge, sasa yangu walikuwa wanaita Extra Muzika, ilikuwa na watu 22. Sasa nikatafuta wale watu nikaanza kuwa train, nikanunua na yangu pisto mbili, nikanunua pamoja na Kalashnikov.
Na sababu ya kutafuta hilo jina Extra Muzika ilikuwa ni ulitoa wapi?
Unajua katika mambo ya security kuna nafasi mwizi anaweza enda kuiba, lakini wakati mko mnafanya kutafuta, mimi nikifika hapo nikiona tu ngisi walifungua mlango, mimi napasha jua hii ni kazi ya wanani.
Oho.
Na ngisi tu waliingia na wakasema wali intimidate namna gani, tunajuana.
Najua. Najua hii ni grupu gani imeingia hapa.
Kwa hiyo wakati hapana leo. Kwa hiyo wakati hata wanaweza kuua mtu ndani ya mji, lakini sisi tuko hapo, nabo watakuwa viko hapo, hata wakutuambia juu kwa fasi kwenyewe jambazi aliiba wala waliua. Usiamini hawakuage, wanakuaga viko tu hapo. Na jambazi yeyote wa akili haendi kuiba tu kwa kubahatisha. Nilisikia juzi hapa kama ni jana kwa radio yuko ananiambia Kenya kuna mtu mmoja anapiga masasi kwa sababu alienda iko anaenda kuiba na silaha kwa barabara. Ni jambazi primary kabisa, kubeba silaha kwa barabara, nianze kunyang'anya mtu shilingi 200 na 500 na silaha.
Na kasimu, na simu labda ni mzee tena.
Hapana, mimi sikuiba hivyo. Nilijifunza bwizi hivyo kidogo, lakini nikaanza kujifunza bwizi mkubwa. Mbele niibe, na mwizi mkubwa haibe siku nyingi, haibe kila siku. Na hizo iba limoja na ikaa miaka 5, na iba limoja na ikaa ingine miaka 4, kwa sababu mimi najipanga mbele niibe, ni heri nikusome mwaka mzima.
Natulie tena.
Una marafiki wa askari gani? Wakati ndaenda kwako, wale wazamu ya usiku maskari wanapita wapi? Ni masomo. Na kuna ingine ambao wanakuja kukuuza kwangu, wala kuuza kampuni. Hata wengine wanaweza kukutumikia kwa kampuni na yeye peke ndio tirashara, na anakuambia pesa iko fasi fulani, mtakamata mlinzi hivi hivi. Ndio mimi nilikuwa niko na iba. Na katika hii bwizi yangu nimepata hukumu 5 ya kufa. Lakini ndio nimepata hukumu 5. Hata hii lino yangu sio mwanya. Hii lino walikokota pamoja na pliers wakati ya mzee Kabila.
Haya.
Wakati mzee Kabila alipana hukumu ya vifo ya wamwizi, sisi ndio tulikuwa wa kwanza kuanzia. Tulikuwa wamwizi 5. Ya mara kwanza wakaua wenzetu watatu, Mondio, Desi pamoja na Alain. Tukabakia na mtu mwingine ndani ya prison, jina yake ilikuwa ni Mondio. Hii sehemu naita nini, kraka, hii kitu ya kushika hapa ya polisi, pingu.
Pingu, pingu.
Pingu yake na yangu ilikuwa fasi moja. Lakini mimi kitu ilituma sikufe ni wakati walikuwa wanaandika makaratasi, kila mtu anapasha kusaini. Mwenzetu akasaini, huyu wa kunipigisha saini alipoandika zangu zote akachoka, akasema nitaenda na hii makaratasi nyumbani, niende niandike kwa vizuri, nitoshe karatasi mbaya nitie vizuri, kisha asubuhi saa 1 Desi apige saini kusudi akufe. Asa ya mwenzangu kuuawa, kupigiwa masasi kwa barabara, wakaua watatu, kisha wakasema kesho ni sisi wawili.
Na walikuwa wanauliwa. Walikuwa wanauawa.
Kumbe huyu wa kuandika aliandika hii karatasi ya mwenzangu yote akamaliza, na mwenzangu akasaini, akaiwacha kwa meza. Yangu akaibeba kwake, akasema ataiandikia vizuri huko, asubuhi nikuje ni saini nikufe. Alikuwa anasema ataamuka saa 1, kumbe Mungu atampa bonus. Sasa wakabeba mwenzangu kwenda kukufa, biko wanatafuta huyu alete karatasi yangu, Mungu akaenda kumlamusha saa 3, na waliua mwenzangu saa 1:30. Uko naelewa?
Nakuelewa.
Ule polisi mpaka leo iko hai. Mtu akiniona niko na ubiri, yani anatiaga mkono juu, anasema mwache huyu bwana au ahubiri.
Kwa sababu ya
Alikuwa mtu wa kufa, lakini ni mimi sikulamuka wakati ya kwenda kumpigia saini. Hii maneno niko nasema watu wa Kongo na mji wangu wa Bukavu wanaijua. Kwa hiyo kwa mambo ya ujambazi, sikukuwa jambazi mtoto. Leo ndio naweza kushangaa kuona niko naimba barabara wala ni ubiri. Unaona wengine wananidharau, wengine wanaona kama sio kitu. Acha tudharaulike kwa sababu ya Mungu. Lakini habari ya ujambazi, kwa habari ya dawa, mimi nilifikia mpaka dawa ya kupotea.
Kivipi?
Kupotea? Ai. Nimepotea mara 5.
Kivipi?
Hata unifunge kwa jela gani? Katika hii nguvu ya kupotea kuna mbili. Kuna nguvu ya kwanza ambao ni shetani peke yake anakupa, na nguvu ya pili unaweza kununua kwa mganga. Ni kama vile dawa ya soko. Kuna mtu ana neema ya kufanya biashara ya Mungu amemupa, na kuna mwingine ana kitu cha kuvaa kiunoni na kingine kujipakaa kwa sababu ya waganga.
Biashara ndio wateja wake. Kweli.
Sasa mimi shetani alinipenda kwa sababu ya maaction yangu. Nilipenda sana kumwanga damu, nilipenda sana kuua, na hii shetani akanipenda. Wenzangu wale ambao walipata hii madawa ya kupotea wote walikufa.
Kwa hiyo ulikuwa umeshaua hapo katikati.
Ai, tuliua kwa upanga, kwa silaha, kwa kisu, lakini asante Mungu kwa leo naweza kuanza kuona huruma ya kuona mtoto anaanguka na mimi nasikia mwili nani inanijia vibaya.
Damu inachemka.
Asante kwa kazi ya msalaba. Niliona ngisi tunaua, niliona kwa njia zote. Katika wizi zile za barabara tulizifanya kunyang'anya magari, katika hizi za kuiba makampuni tulizifanya, katika hizi za kuingia kwa nyumba za watu matajiri tulizifanya, na ni kweli tulitajirika. Mimi nilipata gari 3 katika njia ya wizi, pata gari 3. Sasa wakati walianza kukua, watu wanaanza kujua kama watanifunga, watanikamata kama jambazi. Nakumbuka nilienda fasi moja kuiba mtu mmoja, kisha nyuma ya kumuiba akaleta fujo, nikapiga risasi. Ile risasi haikumuingia kwa kichwa, lakini kwa bahati ikapita hapa ikabeba hii nywele yote.
Ilichota ngozi kidogo.
Hiyo mpaka leo ni ana kipaa. Ile fasi risasi ilipita, iko ndani ya mji wa Bukavu. Na sasa wakati nilisha kuokoka, mbele kwanza niokoke.
Ulikuwa kwanza unatuelezea hizo dawa za kupotea, manake nilikuwa nataka kufahamu.
Aha, asante. Dawa ya kupotea, kuna hiyo dawa ya unaweza kununua kwa mganga, na kuna ingine nguvu ya shetani anakupea. Sasa mimi alinipatia nayo na sijue kama amenipa, nilikia kuijua wakati watu wanaanza kuiongea ngisi niko napotea. Sasa ilikuwa inakuja aje? Ilikuwa inakuja kama siafu, inaanza kidole ya kwanza, inakamata vidole yote, inakamata mguu chini, inapanda mpaka hapa, inaingia mpaka kiuno. Ile nguvu ikinifunika mimi yote, hata nione mwangaza yapata hapa, ndaingiza kichwa na ndapita. Na wewe hata ukikuwa ndani. Nakumbuka hukumu ya ingine nilipata katika mji fulani. Unajua siwezi kusema mamiji, sababu nikisema miji hata kuna mwingine mwanaweza enda ikumbuka pale polisi anitafute anikule kidogo. Unajua polisi wana roho ngumu sana.
Kweli.
Siku moja nikapata ingine hukumu ya kifo, na wakati nilitoka hivyo, kulikuwa mwingine mwenye alikuwa na hukumu ya kifo, nikamwambia twende, akaniambia mi siwezi kwenda, mi najua kesho atanifungua. Akatoka. Wengine 8 wakakuja ile kwenda na wavukisha, na wote wakakufa na wakapita na wako hai leo. Wengine wenzangu mwenye tulikuwa nao katika hiyo karatasi ile dossier hiyo, tulikuwa watu 10, wakenda wenzangu waliwapiga masasi. Mimi nikaponyesha watu 8 benye bananiamini tu kwa ile kuwagusa, na mpaka leo ni maaskari. Na pale sasa nilikwisha kujivalisha na mimi nakuwa askari. Nilipoona watu wanaenda najua kama mimi ni askari, mimi ni mwizi, nikaona kujificha niende kwa askari. Na sikuenda hata mafunzo ya askari, nilitembelea tu wakubwa, nikanunua cheo, wakanivalisha meja na wakanipa ofisi.
Uliwalipa masu.
Nikawalipa tu pesa. Nikanunua sare, nikanunua na niko na silaha zangu. Serikali ya kunipa silaha. Ukiniona mimi navaa silaha Kongo naamini ni kamanda, kumbe ni jambazi. Lakini
Na uko na ofisi yako pia.
na niko na ofisi, niliongoza soko miezi 6. Soko kubwa kwetu nikaiongoza miezi 6. Na wakubwa wajue mimi nakuaga jambazi.
Lakini tu walinielekeza mwingine wanapiga hii kabisa kamanda, kumbe ni jambazi.
Wakubali wanaambia wanakuita afisa.
Ila siku moja sasa, mtu ambaye alinifundisha ujambazi, mimi kuingia kwa ofisi, mimi naenda kusalimia general, kumbe huyu jambazi walimfunga kusudi anifahamu, anisome mimi.
Anakufahamu.
Alikuwa tu katika wizi yake kumfunga, mimi kuingia jo akaniona. Kuniona, kumbe humo kwenye iko ndani ya jela walimtilia wengine kama vile ni maskari wenye wajue kama ni wajambazi, lakini ni watu wa kusoma akili yake. Ye kuniona njoo akasema, ai, batu benye biko wanaiba hii mwingine si ni huyu askari, kwa sababu mimi nilienda kumuelezea ngisi niko nakula hapo katikati ya ile mwingine, na nikamwambia silaha zote zenye niko nazo. Sasa yeye kumfunga kuliko aanze kuongea mambo yake, akaniita kwanza kunisalimia. Mimi kumuona tu nikamwambia usiogope, kama unafungwa hapa mie peke yangu ndakufungua. Si wale wenye wajambazi wale wengine wanafungwa wakaniona, nao si wananipa tu heshima, mimi siwajue. Kumbe ni wengine wa mwizi, lakini wanawatia hapo kusudi wasome huyu mtu na huyu mtu anisome. Sasa wakati waliona mimi namsalimu, mimi kwenda nikamwambia usiogope, ni shida gani? Akanielezea, nikamwambia usiogope, kwa sababu ile ofisi yote nilikuwa naishika.
Ushaifahamu.
Mkuikaa sasa yake anaanza kuongea maneno yangu, kumbe ajue kama wale ile njo kazi waliwatilia pale kusudi wanisome. Sasa hapo njo nikashikwa. Mimi nikasikia tu general ananiambia tosha kofia. Natosha kofia, mimi nadhani niipumzishe kwa meza ya mkubwa, nasikia wananiitia askari wanibebe kwa jela. Iya kwenda kujela sijajua ni nini, kuja kunisambisha, njo wanaanza kuanza mambo yangu yote ambayo niliambiaka ule rafiki. Kunitupa kwa jela wakatuhukumu watu 10 ya kufa. Lakini mimi sasa hawa wenzangu hawakujua kama nina hiyo pepo. Ile pepo kukuja nikatoka na wale askari wengine ambao nilikuambia. Lakini
Na wakati huu ulikuwa umeanza kutumia sasa hizi dawa za miti za waganga ama bado tu ni?
mimi sikugusa dawa, nilipendewa tu pamoja na shetani. Niligusa dawa akose ni dawa ya nguvu ya kupiga mtu ngumi ukufe, wala nikagusa dawa ya nikiingia kwa nyumba yako pesa iniite. Ile nilikuwa nayo, lakini nayo haikunifalia. Kwanza hii ya ngumi ilikuwa uongo sana. Juu siku moja nilienda pigana karibu nikufe. Ndio siku walinipiga sana. Lakini hiyo ya pesa nilikuwa nafanya nikiingia kwa nyumba, kwenye pesa iko tu na ile nguvu itanielekeza hapo. Bali ndaweza kuambia watu nilipata mali, nikapata magari. Pesa ya ujambazi ngisi unaipata, na ndio vile vile itakuongoza kwa mwanamke mwanapasha kukula hiyo pesa. Kwa sababu katikati ya wanamke wanapishana madigrii. Kuna wa primary ndio kama hao wenye unaweza kukuta hapa River Road hata 200 na 300 mnatembea. Kuna mwingine hawezi kusimama River Road, yeye ana nyumba yake. Kuna mwingine hana nyumba lakini anaikaa ngambo, ana uwezo hata ya kukutosha safari Dubai. Unashuka kwa ndege hapa Jomo Kenyatta, unaingia nyumba yake, unakuta nyumba nzuri, mavazi yote unataka, hata kulomba chakula, hata unaangalia anakununulia namba ya masuti yote na gari yake utembee naye. Siku ya kurudi njoo na calculate hapa nilikula 2000 ya dola, unampatia 3 wala 4.
Kwa hivyo tukimalizia pasi, umesema kuna albamu mpya ambayo unalenga kuitoa hivi karibuni.
Imetoka tayari.
Ishatoka tayari.
Nyimbo ya kwanza iko YouTube ambao wanaita Mpenzi ni Yesu. Ukiandika tu Mpenzi Yesu Emmanuel Ushindi. Ma, mapenzi na nguvu kuliko mauti. Heshima yake takatifu mapata kukosa maongezi ya bibi na bwana.
Kitu ni mapatano, kukosa maongezi ya bibi na bwana ni kama mazishi tu ya maendeleo yao.
Hasira nayo haiko biashara, mshahara yake italeta hasara. Kiburi nayo sikaribisha juu itakaa karibu na kaburi.
Vita yako sipatie vitamini, mwanaume ni zawadi wala sirati, ye ni nyota kwako.
Na wale ambao wanataka kutupata wanaweza kupata kuna namba yetu ya 07 4 32 51 772. Ukitupigia kama tuko hapa Kenya wala Kongo, ofisi yetu itakukamata na tutafanya mapatano kuja tubariki mji wako. Mungu akubariki.
Shukrani sana.
Asante.
Na tukifunga pasi, manake labda kuna yule atauliza, hujawahi fikiria labda kupiga kolabu na yoyote ambaye mtu yoyote ambao ni waimbaji wa hapa Kenya?
Mimi kwangu kupiga kalabu naweza kupiga, lakini haiko ndani ya moyo wangu sana.
Kwa sasa hujajitayarisha.
Hata waproducer wangu wengine wananiambia nifatane na mtu, mimi siamini kama mtu anaweza kuniinua kuliko nipige kalabu na mtu.
Kweli.
Siache nipige kalabu na Mungu.
Ndio watu wengi wanajiamini wakiimba na Ushindi, wakiimba na Shushu, wakiimba na Rose.
Imetosha.
Hapana.
We piga peke yako, piga kolabo na Mungu wako.
Hata umbu ukienda Amerika haitageuka kuku, ni umbu tu.
Kwa Mungu tu.
Kama huna kitu mtu hawezi kukuinua, ni Mungu ndiye anainua.
Ni ukweli.
Lakini sikatale kalamu. Ukiitaka pamoja na mimi kuja tuongee,
Na kutafuta kiupole na utapatikana.
nione heshima yako, nione nini. Lakini mimi kwenda kutafuta mtu ile wasahau, haiwezekani kwangu.
Kweli.
Namjua Mungu.
Shukran sana Pasina, nimeshukuru sana manake najua hii ni sura ambayo itabariki watu wengi sana, haswa kwa vijana ambao saa hii wameweza kupotoka kidogo.
Asante. Barikiwa sana.
Nimeshukuru sana kwa kutenda.
Ni mapupa tu, waachane na pupa wakuje kwa Yesu. Asante sana.
To my viewers, this is a story. Nakwambia yani leo hata pia mimi imekuwa siku yangu ya kwanza kusikia usia wa Pasina. Imekuwa ni usia ambao utaweza kujenga vijana. Till next time, I'm your host Jal Msumba.